Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na World Health Organization imezindua rasmi mradi wa matumizi ya teknolojia ya drone katika juhudi za kudhibiti na kutokomeza ugonjwa wa malaria visiwani. Akizungumza katika hafla hiyo, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Ngereza Mzee Miraj amesema mradi huo wa Smart Drone Technology unalenga kutumia teknolojia ya kisasa na kushirikisha jamii pamoja na masheha.
Kwetu sisi Zanzibar, prevalence ya malaria ni chini ya 1%, na commitment au maelekezo ya serikali ni kuhakikisha tunapunguza zaidi na tunaifanya nchi yetu kuwa free from malaria na tuweze kutambuliwa duniani kama ni nchi ambayo hakuna maambukizi au kuna maambukizi madogo sana ya malaria. Na malaria na uchumi ni vitu ambavyo pacha, hasa kwa udogo wa nchi yetu. Sisi nchi yetu ni ya kitalii, pamoja na sekta nyingine tunazotegemea, lakini sekta kuu ni utalii. Kadiri tutakavyokuwa au patakavyokuwa ni nchi ambayo haina maradhi maambukizi makubwa, basi kuna uwezekano au ikawa ni sehemu au eneo la kimkakati kama slogan ya kuvutia wawekezaji na watalii wengi zaidi. Na kwa upande wa mradi huu tunaenda kutumia drone pamoja na community engagement. Miradi mingi ya malaria imekuwa mara chache na kwa Wizara ya Afya huu nadhani ni mradi kama mradi, ni mradi wa kwanza kutumia vitu viwili, community engagement huku chini, kutoa elimu kwa jamii, kuzungumza na masheha na vitu kama hivyo, interministerial engagement ambayo tunaendelea nayo, lakini tunaongezea component ya matumizi ya drone. Kwa nini drone? Drone inatusaidia ndani ya muda mfupi kufika au kuona maeneo gani yana vimelea vya maradhi ya malaria. Baada ya kuona hivyo vimelea, then kwa kutumia drone hizo hizo tunaweza tukatumia dawa ya kwenda kuua viluilui au vile tunahitaji vimelea vikaenda, ambao kazi hiyo kufanywa maeneo hayo yasiyofikika inaweza ikachukua siku 2, siku 3 au zaidi ya masaa 20 na kuendelea, tukitumia utaratibu wetu wa kawaida. Lakini teknolojia pindi inapoenda ikabaini na huku kwa data tukaona kwenye screen kana kuna vimelea, wataalamu wetu, then immediately tunaweza tuka initiate process hiyo ya kuviangamiza.
And therefore, through this initiative, we firmly believe that the introduction of drone technology into malaria control efforts will be a game changer in reducing mosquito densities and the malaria burden in the target areas. Japan also expects that the project will generate valuable data and evidence regarding the effectiveness of drone-based vector control, ultimately contributing to the effectiveness of drone-based vector control, sorry, ultimately contributing to the transformation of malaria control efforts across Zanzibar and beyond. Health remains one of Japan's key priority sectors, and Japan has actually taken various concrete steps to advance universal health coverage. And when we say universal health coverage, it's got to be universal. We have to reach out to every single person in the community. And with this in mind, last year in Tanzania, Japan signed a new exchange of notes to provide a grant of approximately 10 million US dollars for the provision of essential medical equipment to hospitals in both mainland Tanzania and Zanzibar.
Kwa upande wake, Mkuu wa Ofisi ya Uratibu World Health Organization Zanzibar, Dr. Sara amesema mradi huo utasaidia kuongeza ufanisi wa programu za kudhibiti malaria na kuimarisha juhudi za kufikia Zanzibar isiyo na malaria.
Your sustained commitment has brought remarkable progress. This has highlighted the director, keeping malaria prevalence below zero, below 1%, and reducing the zero is coming. That's why I mistakenly say zero, so it's been the zero is coming. And reducing hospitalizations and death to very low level. This is a public health achievement worth celebrating today.
Naye Mkurugenzi Kinga na Elimu ya Afya Zanzibar, Salim Slim, amesema katika kutumia mbinu tofauti kutasaidia kuunda sehemu ambazo zina maoteo ya mbu na kupunguza malaria Zanzibar kwa asilimia kubwa.
Tangu tunapoanza mpaka tumefika hapa, sayansi inasema tutumie mbinu tofauti. Mbinu zile za zamani haziwezi kututoa kabisa tunakotaka kwenda, kwa sababu lazima tufate maelekezo ya sayansi. Kuna sehemu nyingi sana zina maoteo ya mbu na mara nyingi binadamu wa kawaida anayokuwa hawezi kupita. Kwa mfano pale Mabuluu, lakini mito kama hii au maji kama yalotuama yako mingi. Kwa hiyo moja katika kitu ambacho tunaenda kufanya ni kutumia ndege nyuki zitakazotumika. Kwanza zitakuwa zina uwezo wa kutiwa dawa, zile dawa zina spray na kuspread, lakini vile vile tutatumia ndege nyuki hizi hizi kutafuta sasa maoteo au pale mbu wanavyoota, wanapozalishana, wanapozaliana sana. Sasa zaidi ya kufanya hivi ni kwamba hatuna sasa njia, hatuhitaji tena sasa kufanya kazi sehemu zote, kwa sababu hali ya kifedha mnaifahamu. Hizi zitasema wapi pana mbu, wapi pana mazalia na wapi panahitajika kufanyiwa hiyo dawa. Na hii ni muhimu kwa sababu gani? Sasa tunaenda kutreat zile tunaita kwa kisayansi tunaita foci au area ambazo ziko specific zina maoteo ya haya, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu hapa Zanzibar hazijaripoti malaria karibu miezi 6 mpaka mwaka. Hii inaonyesha sehemu zile hawana changamoto, kwa hivyo hatuwezi kwenda kuwekeza kule, twende tukawekeze kule ambapo kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kufikia huko.
Mradi huo unadhaminiwa na World Health Organization pamoja na serikali ya Japan kwa lengo la kuchangia Zanzibar kuwa eneo lisilo na malaria katika miaka ijayo. Mimi ni Theba Masiku, mhariri picha Abillahi Abdallah.